Nani?
Ni hapo Umi kaka.
Homi nini tena?
Ah, brother, kuna jambo muhimu nataka tuongee hapa.
Jambo gani tena?
Naomba tuongee japo kwa dakika moja tu tuongee brother.
Omi, naomba nitafute baadaye tu.
Muhimu sana.
Au nitafute baadaye, nicheki baadaye, kuna kazi ya muhimu sana nafanya mwakati.
Brother, muhimu kwa ajili yako.
Sawa, nitafute baadaye.
Ah, brother.
Beka, unajua kunikosha mpenzi wangu. Yaani nilikuwa nasikia tu kwa watu.
Mbona kawaida tu hiyo.
Unajua kipenzi.
Na hapo bado sijakaza. Ningekaza ingekuwaje? Vipi naenda kuchosha eh?
Hapana, tunaweza tukaendelea.
Kweli.
Mm.
Ah. Anasema atakuja ila atachelewa kidogo.
Mimi nikajua labda utakuja naye.
Ah, haijawezekana kwa sababu kuna mambo yake binafsi anayafuatilizia yeye.
Ah.
Mm.
Basi sawa.
Ah, sawa, mimi ngoja niko ndani hapa.
Ndani tena.
Kuna vitu naenda kuviweka sawa. Masuala mazima ya kazini, si unajua tena.
Haya basi poa.
Hapo hapo.
Mimi nipo hapa nitaendelea kumsubiri.
Hamna shida. Hello.
Ah, ina maana mtu mwenyewe mpaka sasa bado hajafika?
Eh, hajafika. Ila huenda yuko karibu kufika.
Okay. Kwani umemkuta anafanya nini?
Anakutana na kazi anaifanya.
Sawa. Unakaa na nani?
Kwani uniulize hivyo?
Hamna, nimekuuliza tu.
Umuuliza tu.
Tuachane na hayo. Sawa, mimi nina shida na yeye, lakini najua kabisa alichonacho wewe unaweza ukanipa.
Eh, mambo yashakuwa mengi. Samahani, naomba uondoke.
Sasa mimi niende wapi?
Uende wapi? Kwenu hapa? Eh? Kwenu hapa? Naomba uondoke. Mambo yashakuwa mengi. Ondoka, samahani.
Tina.
Nini? Huyu nani? Nakuuliza tena huyu nani?
Oya vipi, mbona sielewi?
Mimi simjui. Mimi ngojea ndugu yako huyu.
Humjui?
Tina, wewe unifahamu mimi?
Sikufahamu.
Wewe unifahamu mimi? Umechanganyikiwa wewe. Tina, mimi unijui wewe mimi unijui.
Oya bro vipi?
Mimi sikufahamu kaka, mimi sikufahamu.
Oya bro vipi, mbona unavamia wapenzi wa watu bro? Huyo mpenzi wangu. Alafu unavyoniambia mpenzi wako si unakuwa sikuelewi. Mpenzi wako kivipi?
Wewe umesema mimi unijui wewe?
Bibi mimi simjui, simjui.
Oya vipi bro? Bro, angalia unafananisha wapenzi wa watu bro.
Sawa.
Angalia mjini hapa bro.
Brother Beka, naomba yaishe brother. Kwa sababu yule demu amekuja mtaani kwangu kwa lengo la kutafuta wewe. Maana amekuja kwako hajakupata. Ndio mimi hapa nikatoa mguu wangu pale nikaja kwako. Kuja pale kwako na gonga mlango, nasema ulikuwa na kazi unaifanya. Ndio na mimi hapa nikafanyaje? Nikarudi nyumbani. Kurudi mtaani pale, demu anaanza kunishikashika mara hivi na hivi. Ya kusema kweli hamna lolote linaloendelea kati yangu na yeye. Ndio maana ikaja
Sema nini mwanangu? Usijali. Tuko pamoja. Unajua nini? Yule demu kawaida yake, yani pale pana kama vile atakulipiza kisasi, kwa sababu pale ulipokuja jana unaona ulipokuja pale. Mimi nilikuwa na demu.
Acha basi.
Sasa yeye mwenyewe sasa shoga yake.
Oh. Ah.
Sasa anaona kama anataka kulipiza kisasi. Na sio mara ya kwanza unajua. Aishafanya mara nyingi tu, kama mara kadhaa hivi kwa jamaa zangu wengine. Kwa usishangae ukuta naye wewe sina kuchezea si nini. Wewe kama unataka kupiga jipigie tu.
Ah.
Wewe kama hujapiga piga mwanangu. Usiogope mwanangu. Wewe kama unapiga piga.
Nimeogopa brother, uliingia pale nyumbani kwangu. Kasema nije kukuomba msamaha. Labda nimekukosea.
Usijali. Tuko pamoja lakini.
Ah, fresh kaka.
Poa.
Mpenzi wangu, mimi naomba tu unisamehe. Najua nimekosea sana, lakini mimi ni binadamu, sijakamilika. Kwa naomba tu unisamehe. Nakuomba.
Sawa. Mimi nimekusamehe. Lakini tu singependa sana swali jirudie. Sawa mpenzi wangu. Usijali.
Haitajirudia tena nakuahidi.
Kweli. Lakini singependa.